Huyu ni mdogo wangu. Mdogo wangu pendwa kabisa. Ukiniona mimi kama umemwona yeye. Kuwa huru. Sawa.
Sawa, nimefurahi pia kumjua. Habari shemeji. Samahani kipenzi, naomba nikuache maana ni message na hisi nyingine na msaidia. Alafu mwenyewe unajua mambo yangu ya kazi. Kwa hiyo baadaye nisitaona.
Sawa.
Okay.
Kilingi we, kilingi we, yeah.
Wania, mbona shemeji yako kakusalimia hujamuitikia?
Dada, sina mudi kabisa leo. Niache kama nilivyo.
Una mudi? Una mudi hadi kwa wageni mdogo wangu?
Dada, nimekwambia siko sawa. Niache jamani, kwani lazima?
Wewe una nini wewe? Eh? Kwanza hata kama ukiwa una mambo yako, ukiwa na wageni afiche. Akiondoka yatoe. We mgeni uko hapa unamuonyesha jeuri kweli kweli nia. Mimi sijapenda tabia yako.
Babangu mzazi mimi yule mpaka nimnyenyekee.
Shemeji yako. Haya sawa. Na mimi nikionana na wageni zako nitawafanyia hivyo kama ulivyofanyia mgeni wangu.
Utajua mwenyewe.
Bwana siku tu.
Kilingi, kilingi,
Haya.
kilingi we.
Samahani kwa usumbufu. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye huna hata chembe ya huruma? Huna hata utu na ukarimu? Hivi kuomba kwangu mimi msamaha kote kule, malipo ndo haya? Au msamaha wangu ni sawasawa na maji machafu kumwaga uwanjani, yanapotea taratibu bila kuthaminika?
Kwa hiyo ndio hicho ulichoniitia hapo. Maana nakuona unaongea vitu ambavyo sielewi, maneno yako hayana pointi. Eh? Hebu jaribu basi kuingia kwenye pointi ya msingi.
Hivi ni kosa gani kubwa ambalo nimefanya ambao unashindwa mimi kunisamehe? Huyo Mungu mwenyewe aliyotuumba anasamehe, itakuwa wewe binadamu?
Sasa wewe hapo hujaelewa nini? Si umenikuta na dadako au pale, yani kigeni kwako nini? Mimi nadhani kila kitu umeshakifahamu. Kwa hiyo ni kuacha tu mimi niendelee na mahusiano na dada yako na wewe kama nilivyokuelekeza, au itakuwa vibaya?
Hivi unajua maana ya kupenda wewe? Au unachukulia rahisi rahisi tu? Kwani wanaume wengine mimi sijawaona mpaka nakuja kwako kuomba msamaha? Unanichukuliaje kwani? Unaniangaliaje? Afu unajipiga kifua mbele unakuja na dada nyumbani. Hapo sasa ndo nimepata picha. Wakati nakulazimisha uje nyumbani ulikuwa unanikatalia. Kumbe ulikuwa na mahusiano na dada.
Na mimi nilishakuelekeza kwamba sikuhitaji. Si nilishakwambia? Na leo narudia tena. Sihitaji mahusiano na wewe kuanzia leo na kuendelea.
Alafu usichokijua sasa, ana ujauzito wangu kwa sasa.
Mimba.
Yeah. Kwa hiyo sihitaji kunipa stress. Naomba uniache. Sawa? Tena siku nyingine usirudie kabisa. Unaniita sehemu kama hizi, alafu unakuja unaongea vitu vya kipumbavu. Watu tunaacha mambo yetu ya msingi bwana. Mimi najua unakuja unaniitia kitu cha maana. Wewe.
Kilingi we.
Usirudie tena.
Kilingi we. Yeah. Kilingi, kilingi, kilingi. Kilingi we.
Kilingi. Leo hawa nikiwakuta hapa Kilingi Nia. Leo watanikoma hawa. Hawa leo nikiwaona hapa. Hey. Yaani umenifanyia jambo baya sana. Mtu tumepatana twende shamba. Mtu nimeshanunua kila kitu, nimenunua mboga nini jikusuru, najua watoto wangu waje. Sawa kaka.
Samahani kidogo. Samahani kidogo ndugu yangu. Samahani. Nimekukatiza, ulikuwa unafanya mazungumzo ya simu, ndio? Samahani kidogo. Wewe mwenyeji kidogo mtau.
Mimi sio mwenyeji tu. Yaani maeneo haya yaani mimi utawala kabisa.
Sasa kuna katata kamoja hivi kanaitwa Nia, unakapata?
Nia? Fahamu dada. Shemeji?
Hamna, hamna. Kanakaa wapi hapo? Ambia bwana.
Yale. Sasa mimi nafahamu kitambo. Hata ulivyonielekeza sijapata shida sana. Hiyo sister amenipigia. Hapo. Hapo mbele ukienda hapo. Kuna nyumba na kibaraza fulani hivi. Alafu kuna bomba bovu. Hiyo nyumba ya kulia ndo kwao. Yaani nyumba ile yenye kibomba kibovu mbele pale pale.
Kajanja kajanja kidogo.
Sema nini mwanangu? Kwenye hayo mimi sio mjuzi sana. Kwa hiyo unaweza ukaingia tu hapo afu mengine ukamaliza.
Haina shida ndugu yangu.
Sema noma.
Ah, vipi? Sawa. Rasi tamani. Very much good.
Nia mdogo wangu. Umeniambia una mazungumzo na mimi. Una mazungumzo gani?
Mbona kama
Unatisha, hujai kuniambia hivi kwa msisitizo.
Okay, sawa. Niko. Nataka nikuulize swali. Kwani huyo mwanaume ulikuja naye siku ile hapa amemtolea wapi?
Nia, mazungumzo yenyewe ndo hayo. Unamuuliza mtu nimemtoa wapi? Hana kwao yule jamani.
Cha ajabu kipi hapo?
Mbona unaniuliza hivyo?
Dada, iko hivi. Yule sio mwanaume. Ana wanawake wengi sana. Na katika pita pita zangu tunapishana kila kona akiwa na mwanamke tofauti tofauti. Atakufaa wewe?
Kwa hiyo unaona yule sio mwanaume na anifai. Huo upande wako wewe, lakini kwangu ananifaa. Na hata kama ana wanawake, Nia yule ni mtoto wa kiume. Alafu mwenyewe unamwangalia unamuonaje? Bonge la handsome boy, atakosa kupendwa? Bwana muache bwana. Niambie bwana, kuna nini?
Nahisi napita njia ndefu ambayo wewe huwezi kuweka mguu wako. Acha nipitie njia fupi ambapo utaweza kuweka mguu wako na ukafika na kufika mimi. Iko hivi. Yule mwanaume unayomuona humo ndani, mimi nalia kila siku. Na wewe ukiniuliza maswali kwa mdogo wangu unalia nini? Nalia kwa sababu ya yule yule mwanaume. Ndio maana hata siku ile mlipokuja hapa, mnafika hapa yeye mara arudi nyuma, mara akaa hivi, mara aseme sijui mimi kazini wananipigia simu niwahi, hana lolote. Alikuwa ananiogopa mimi. Ukweli ndio huo.
Hapana bwana.
Tena kinachoniuma eti umembebea mimi. Kwa wanaume gani aliokuwa nao mpaka wewe umbebe mimi? Yote kumi. Kama uamini. Yale mdogo wetu tunasema hana akili, mvuta bangi, anatembea na akili za bangi. Hapo ukimuuliza atakueleza.
Naomba ongea maneno yote, lakini sio kwa mpenzi wangu. Nia sitaki. Sitaki Nia. Alafu yule ni shemeji yako na nampenda kuliko kitu chochote. Yaani nampenda kuliko wanaume wote niliotembea nao.
Hivi dada, kwa nini upendi kuambiwa ukweli wewe? Yaani ukiambiwa ukweli kwako wewe unafoka tu, unafoka tu.
Ukweli upi?
Kwa hapa mimi nazungumza nini? Ushauri wangu tu dada yangu, yule sio mwanaume. Achana naye tu. Achukue 50 zake, uchukue 50 zako.
Sasa kama hatari tumesha share, nini kinabadilika?
Iko hivi. Kumbuka maneno ya baba. Ndugu wawili hatuwezi kushare bwana mmoja. Na siku zote kichaka kimoja hakiwezi kukaweka ndege wawili wakaenda kutaka. Sijui tumeelewana.
Ndugu wangu umezunguka. Umetembea miji mingi sana. Haujaona mwanaume wa kumpenda. Hata tu basi aliyokuvutia tu haujaona. Umeona shemeji yako.
Wewe sijawahi kukosea heshima hata siku moja. Kwani wanaume zako wangapi mimi nawajua na wazuri kuliko yeye? Nishakwambia hicho kitu.
Wanawezekana akawa wazuri, lakini sio kwa uzuri ninaoona mimi.
Hivyo Kilingi una matatizo gani? Kwa nini hutaki kuambiwa ukweli?
Wewe ulikuwa unataka uniambie nini? Ukweli gani? Nimekwambia siwezi kuachana naye, naomba unisikilize. Unataka niongelee sehemu gani ili wewe nikiongea unasikia? Kama sio mdomoni. Na kujua vizuri mdogo wangu. Hizo ni tamaa.
Nikitema nitemeke.
Temeka.
Yatakukuta. Endelea na ubishi wako, yatakukuta.
Bwana wewe achana na mimi bwana.
Endelea hivyo hivyo.
Unanijua vizuri.
Kilingi